Labda niseme kwamba leo nimetekeleza moja ya ahadi ambayo ilikuwa imebaki. Kwa hiyo baada ya leo sitakuwa na ahadi ambayo iko pending. Na ahadi hizi ambazo tuliziahidi, mimi wa Rufiji sasa natekeleza kwa asilimia 100. Kwa hiyo vyombo hivi vya usafiri ambavyo nimevinunua siku ya leo ni sawa sawa na mshahara wangu wa ubunge kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu au pengine miaka miwili. Na utekelezaji huu wa ilani inatukumbusha sisi sote viongozi kuwatumikia wananchi, kushuka chini kwa wananchi wetu ambao sisi kama viongozi tunawatumikia wananchi wale. Kwa hiyo tumetoa vyombo hivi kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rufiji. Chama cha Mapinduzi sasa kinaongeza idadi ya mali ambayo inamiliki, na vyombo hivi ambavyo tumetoa leo ni pikipiki aina ya Boxer kwa watendaji wote wa kata, nikimaanisha kwamba makatibu kata wote wa wilaya yetu ya Rufiji. Na vyombo hivi pia nimetoa kwa ajili ya jumuiya zote za wilaya yetu hii ya Rufiji, lakini pia tumetoa kwa katibu wetu wa wilaya, yani kwa Chama cha Mapinduzi, pamoja na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi wamepata vyombo vya usafiri wa moto, yani aina ya pikipiki ya Boxer, ambavyo sasa vitakwenda kusaidia kuongeza hari, lakini pia kwenda kukisemea chama katika maeneo yetu yote ya vijiji, katika kata, katika vitongoji vya jimbo zima la wilaya yetu ya Rufiji. Lakini pia tumetoa vyombo vya usafiri kwa ajili ya makatibu wa matawi, na hii ni moja ya ahadi zangu. Kwa hiyo niseme kwamba natekeleza ahadi yangu ya mwisho ambayo katika ahadi ambazo niliahidi. Hii ni utekelezaji wa asilimia 100 wa ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Makatibu wa matawi wote wa jimbo la Rufiji wataweza kupata usafiri wa aina ya baiskeli nzuri ambazo unaziona wanaziita mountain bike, ambazo zinaweza zikatumika sehemu yoyote, sehemu za milima, lakini pia hata sehemu za mchanga, wanaweza kutumia kwenda kukisemea Chama cha Mapinduzi ili tuweze kupata ushindi wa kishindo katika mchakato wa chaguzi ambazo zinakaribia za vijiji na vitongoji wilaya yetu hii ya Rufiji.
Lakini pili, nataka niwakumbushe wale ambao wanakabidhiwa vyombo hivi kwamba vyombo hivi ni vyombo vya Chama cha Mapinduzi, baskeli, pikipiki na taratibu zote na kanuni za vyombo vya CCM itazihusu. Kwa hiyo mtu anatakiwa akishakabidhiwa apitie pia kanuni inasemaje kuhusu vyombo vya Chama cha Mapinduzi, na utunzaji wake hautakuwa na tofauti. Vyombo hivi vinatakiwa vitusaidie katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku, lakini pia visaidie hasa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hatuna sababu ya kusema hatukufika kwa balozi nani. Balozi na mwanachama yoyote tutamfikia katika wilaya hii, wala hakuna wasiwasi. Hongereni sana na zitumieni kwa busara na mzitunze ili zitufae kwa muda mrefu. CCM oye!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.